Mambo.
Hadi sisikii. Unasema
Eh?
hello.
Hello? Hello.
Mm. Eh, nasikia.
Mambo.
Poa.
Sawa.
Eh, uko aje?
Eh, niko poa.
Niambie.
Unajua nimepeleka tu juu kwa patanisho juu.
Mbona ulinipeleka?
Eh?
We Oscar, ongea kwa sauti jamani.
Hapana, hello Linet.
Sasa unanyonga sauti yako, kwani unaogopa huyu mpenzi wako? Na tumefanya bidii mpaka tukampata.
Hapana. Eh, Linet.
Ashakata simu, amekata simu.
Linet.
We Oscar, tunajaribu kukusaidia hausaidiki.
Mm.
Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana mpaka tumempata. Hadi sasa hello, hello, hello. Wewe Oscar, namna gani bana?
Hata hilo ilifanya akaachwa Gidi.
Tumeng'ang'ana, tumepambana, tumepata huyu mwanadada alafu unanyonga sauti.
Sasa ati hello.
Radio Jambo Patanisho.
Okay, asante sana. Ningependa tuanze na ama tuingie patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha, naona anasema hello Radio Jambo, mimi ni Naomi Ruth na miaka 32 kutoka Nambale, Busia County. Naomba kupatanishwa na bwanangu anaitwa Livingstone Ochieng ambaye ana miaka 45 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na watoto watatu. Nilikosana na bwanangu kila mara juu yeye unihusisha na mambo ya family. Mimi ni mke wake wa pili. Kwa sasa ameniweka kwa nyumba ya rent na yeye ako kwa boma. Alinipa shamba hadi ameninyang'anya na sijui ni kosa lipi nimefanya. Ningependa kumwomba msamaha kama nilimkosea chochote na akanipatia namba yake. Okay, amenipatia namba yake pale. Kwa hivyo naitwa nani? Naomi, bwana Bi Naomi. Ningependa kupigia simu ili utueleze kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu ili tujue ni nini imetokea. Ni mke wa pili, jamaa amemtoa boma amempeleka rental, na pia hata shamba ambalo alikuwa amempatia ni kama amemnyang'anya. Hello, Naomi, habari gani?
Nzuri.
Umeamka vyema?
Naamka vyema, nashukuru Mungu.
Okay, hebu tuambie kesi yako, eti nini ilitokea?
Niliolewa na Livingstone, tulipatana 2021 January. Sasa kwa hiyo harakati mimi nilikuwa na ujauzito ambayo haikuwa yake.
Ulikuwa?
Nilikuwa na ujauzito yenye haikuwa yake.
Yaani ulipata mimba na mwanamume mwingine?
Before nikuwe na yeye, nilipatana na yeye nikiwa nayo.
O, kwa hivyo mlikutana ukiwa tayari we ni mjamzito
Na nikiwa na watoto wawili.
na pia na watoto wawili.
Yeah.
Kwa hivyo alijua hii mimba sio yake.
Alikuwa anajua.
Alafu
Akanichukua akaniweka kwa rent. Nikamuingiza niintroduce kwa familia, akakataa.
kuna kuku ambaye anapiga kelele hapo nyuma. Unaweza songa kando kidogo alafu
Niko mbali.
huyo kuku anawika sana.
Niko mbali.
Aya, endelea. Alafu ni kwa ufupi tu tafadhali, eh?
Sasa kwa hiyo harakati nikaanza kuishi naye.
Ukaishi naye kwa rental, eh?
Tukaanza tukakosana, akanianza kunitishia mara ujauzito itatoka, mara atanisukumia nyoka. Nikaamua nikakosana naye, nikahama hapo, nikatoka nikaenda. But ya give up penye nilienda kidogo tu, wakati wa kujifungua mtoto alikufia kwa tumbo.
Pole.
Mtoto alikuja akakufia kwa tumbo. Nikatoka nikaenda nikatafuta kazi yangu give up, akaanza kunibembeleza, nikarudi nikajikuta tena niko na ujauzito wake sasa. Nikajifungua kama kwa mateso tu, lakini sikuwa naishi naye. Akanileta karibu na kwao, akanirentishia, akanipa nyumba mwezi mmoja, akapotea. Baada ya kupotea mimi nikang'ang'ana na maisha, najilipia mwenyewe, naishi peke yangu. Akakuja kunichukua, akanionyesha shamba, amenunua shamba, nikaanza kulima. Sasa shida hata anataka akuje kwa nyumba by force alale hiyo nyumba, alikataa kulipia hiyo, nikafukuzwa, nikatafuta yangu, nikaanza kuishi na watoto. Watu wengine wako kwetu, mimi ndio naishi na mmoja wake tu, ndio naishi na yeye, wengine wale si wake. Nikaanza kuishi na watoto wangu, nalima vibarua ndio nikule.
Matibabu hivyo hivyo tu, lipa rent. Kama hakuna hakuna, akusaidii lolote. Sasa juzi akakuja, yeye anatakanga hata kwa kitanda tukipatana ni by force. Nyumba ni yangu, anisaidii lolote. Kamwambia kama ni hivyo ujenge, tumenipea shamba. Bahati mbaya nikapata matanga, nikaenda Mombasa, sister yangu alifiwa na mtoto. Akanipigia simu amepata pesa nikuje tujenge. Nikakuja. Kukuja akanipea shilingi 5,000. Mabati nikanunua mabati nini? Mwanaume akapotea.
Okay. So okay, kwa mwanadada sio lazima ueleze kila kitu kwa sababu ya muda.
Nikamwambia ndio namalizia.
Malizia.
Namalizia. Sasa kwa hiyo harakati vile, kwa sababu mabati ni kidogo, akakataa kujenga, ndio huyo tukakosana, anataka kuuza hiyo shamba. Anisaidie sasa. Nilikuwa naomba nijue msimamo wake uko wapi, kwa sababu hataki chochote. Hiyo shamba amekataa nisilime, na nimeshalima, chakula iko ndani,
Okay, na hii shamba iko kwa jina lake.
kila kitu iko kwa jina lake.
Oh, kwa hivyo hakuwa ametransfer.
Hapana, aliniambia hiyo shamba yake anaandikanga jina yake, andikangi ya mtoto.
Oh. Kwa hivyo ulikuwa unataka kujua msimamo wake kama atakupatia hii shamba ama kama bado mko pamoja ama namna gani? Si.
Ni hiyo sasa, nataka kujua msimamo wake.
Na pale kwa boma umesema kuna mke mwingine.
Kuna mke mkubwa.
Kwa nini wewe hujapelekwa kwa hiyo boma?
Sasa ndio nataka kwa chochote kifanyika huko huwa ni uzishi, alafu boma ni kidogo, hamna shamba kubwa, amenunua shamba nje nje.
Na huyo mama huyo mkaka wa kwanza anakujua, anakutambua?
Ananitambua, hata alikuwa anakujanga hapa kwa nyumba. Sasa vile alisikia nimepewa hiyo shamba, siku hizi na mimi hapana, tulipitana kwa sababu ya hiyo shamba.
Hamuelewani kwa sababu ya hiyo shamba.
Yeah.
Na huyo jamaa uko na mtoto mmoja na yeye,
Baby boy.
baby boy. Na yule mama mwingine ako na watoto wangapi na yeye?
Yeah.
Wa kwanza.
Wa tano.
Watano. Na wote pia ni wanaume?
Wanaume watatu na wasichana wawili.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka kujua msimamo wa huyu ndugu, eh? Hajakuoa rasmi, hajaenda kwenyu, eh?
Hata hajawahi jitambulisha. Hata hakuna mwenye anamjua kwetu.
Na wewe kwa nini unajiita mke wa pili kama hajaweza kufanya hayo mambo yote?
Aliniambia ati akishajenga ndiye ataenda kujitambulisha. Sasa mimi nilikuwa nafikiri ako serious but hayuko serious.
Hayuko serious.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi, tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sasa
Aya, usikate simu tafadhali, wacha tutafute huyo ndugu
Radio Jambo Patanisho.
Weka 5% deposit upate.
ili tuone kama tutampata. Livingstone, tafadhali shika simu yetu jamani, sisi hatuna ubaya, tungependa tu kusikia your side of the story. Ikiwa huyu mwanadada ametuambia mambo tofauti, tutaweza kuelewa ili muweze kupatana, kwa sababu ningependa kujua msimamo wako.
The person you have called is not reachable.
Huyu aidha ni network ama labda yuko mahali ambapo hataki kuongea. Sijui, kwa sababu kama nimejaribu namba zote mbili, wacha niongee na Naomi. Naomi,
yeah.
tumejaribu kupiga hizi namba zote mbili ambazo mnatupatia. Sasa sijui kama mali yuko kuna shida ya network ama huenda labda hataki kuongea.
Maybe hataki kuongea tu.
Mali yuko huwa kuna network vizuri.
Kwa network.
Kwa sababu tumejaribu hizo namba zote mbili.
Sina hata la kusema sasa.
Lakini wacha nikuulize, umejaribu hata kuongea na watu wa kwao, labda hata wazazi ama hata huyo mke mwenza?
Sasa unajua hii shida yake, mtu amsemangi huwa na hatakiwi mtu kumsema wala kupea mawaida. Ni mtu mwenye anaona ako sawa.
Hebu shikilia hapo, hebu shikilia kidogo, naambiwa ni kama anaweza patikana. Wacha nijaribu tena. Nijaribu tena kumpigia.
Please enter your password. Thank you.
Tunapiga mara ya pili ili tuone kama tutampata Bwana Livingstone. Hii pia huende ikawa labda ni shida ya network pia. Unasikia vile nakawia kupata network.
The person you have called is not reachable.
Okay.
Hii ni shida ya network eh? Huenda ikawa pia ni shida ya network. Wacha tumalize na Naomi. Naomi, unasema ati yeye ni mtu ambaye afanye nini?
Yes.
Apendi kuongelewa.
Hapendi, hawezi. Yeye anaona ni kama kila kitu anaweza, wapewe mawaidha. Hata familia haimwezangi.
Lakini
Hata nimai mleta mpaka kwa assistant chief, ikashindikana.
ushaimleta wapi? Umewahi kumpeleka wapi?
Kwa assistant chief hapa nimai mleta kwa ofisi lakini ikashindikana.
Oh, kwa ofisi ya chifu ikashindikana.
Mm.
Lakini ikiwa ni hivi mwanadada, na ni jamaa ambaye hata hajajitambulisha kwenyu, yeye amekuweka tu hapo kwa rental na unasema hata wakati mwingine alipii. Kwa nini bado na
Mimi mwenyewe ndo alilipa tu mwezi mmoja hadi na leo huwa unajilipia mwenyewe, ni lini vibarua hivyo.
Kwa hivyo wewe ndio unajilipia nyumba.
Yeah.
Sasa kwa nini unajitambulisha kama mke wa pili wa huyu ndugu? Hajakupeleka hata kwa boma.
Kwa sababu alikuwa ameniambia bado ataenda nyumbani baada ya ujenzi. Alikuwa amepanga kujenga dizi. Hata yeye ndiye alinitoa Mombasa, nilipata kazi lakini akanitoa. Ati Aliuza miwa akapata almost 500,000.
Akakutoa
But kwa hiyo pesa akanipea 5,000 ati ninunue mabati. Sasa mimi nikashindwa, sasa hii mabati ni moja ni 16. Nitanunua mabati gani? Nikanunua tu mabati mawili ndio niko nayo.
Naomi, Naomi, ngoja kidogo. Unajua kuna kitu umesema hapa ambayo imenikanganya. Huyu jamaa aliuza miwa akapata half a million, eh?
Yeah.
Na akakutoa kazi Mombasa uje mjenge.
Yeah.
Alafu akakupatia 5000 ndio ununue nao mabati.
Ndio hiyo.
Five, mabati wani pesa ngapi sahii? Mabati imefika 800 ama ni 1000 sahii? Mabati nzuri.
Mabati moja sahi. Moja sahi 1550.
1650.
Yeah, mita 3.5.
Hiyo ni mabati ngapi kwa 5000? Nini mabati kama ngapi?
Tatu.
Tatu.
Mbili. Mbili.
Mbili. Na anasema hiyo ndiyo pesa ya mabati ya kuanza kujenga.
Na tatu. Yeah.
595,000 Kenya shillings amepeleka wapi?
Huwezi muuliza, huwezi muuliza.
495. Uweze muuliza.
Ni mtu mwenye ako na pesa lakini hata shilingi 3 kupeana mtoto hawezi.
Lakini Naomi, auoni huyu mtu ama huyu ndugu anakutumia tu, kwa sababu rent wewe ndio unajilipia, unashughulikia watoto wako, eh?
Na yeah,
Hajajitambulisha kwenyu na wewe mwenyewe akuhusishe kwa mambo yake ya boma. Auoni kwamba huyu jamaa anakutumia tu, alafu anakurushia shilingi 5,000 uende ununue mabati mwanze kujenga, na amekutoa kwa kazi Mombasa, eh?
naiona.
Haujafungua macho, hujafunguka macho Naomi.
Nilifungua macho ndio maana hata nilimkataza sikujange kwangu. Alikuwa amezoea tembea anakuja kwa nyumba yangu by force, lakini ilifika wakati nikamkataza, nikamwambia huwezi nitumia vile unataka, ukinitaka jenga alafu ningoje nyumbani.
Na kwa nini sasa unataka kurudiana na yeye ama kupatanishwa na yeye?
Ni kwa sababu ya mtoto hiyo shamba ndio kusalilia mtoto shamba na anataka kuuza, hiyo tu ndio shida.
Hiyo shamba kama ni mambo ya urithi, kwa sababu uko na kijana wake, hiyo nafikiri kwamba kuna utaratibu za kisheria ambao waweza kufuata pale ili uweze kuzuia hiyo shamba kuuzwa.
Yaani mtoto mvulana.
Unajua siku hizi, by the way, kabla shamba iuzwe lazima mabibi wahusishwe, yani spouse, inaitwa spousal consent.
Yes.
Eh? Yani mke lazima pia ahusishwe pale. Kwa hivyo wewe unaweza enda kwa chifu uripoti useme kwamba huyu ndugu alikuwa ameni aloketia shamba, mimi niko na mtoto wake na ndio hii birth certificate, na ningeomba tafadhali asikubaliwe kuuza hiyo shamba kwa sababu niko na kijana, niko na mtoto wake, na mimi pia ningependa kutumia hiyo shamba. Hiyo itakuwa sawa.
Hata hiyo ripoti pia nilipeleka mbele, assistant chief akasema atamuita, lakini huwa akuji.
Okay, wewe angalau enda uandikishe ili hiyo shamba isiuzwe. Hiyo itakuwa sawa.
Ni sawa.
Okay, kwa sasa hatujampata, itabidi tu nipatie na jambo nafasi aweze kupatia ushauri, eh?
Yeah. Nashukuru sana.
Okay, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. 2 na dakika 35, kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, uja kwako Monday Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4 ni wakati wa patanisho, wakati ambapo tunaleta wawili waliokosana wasikizane, waelewane. Kwa hivyo yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni shabik ambaye anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Oscar Otieno, ana miaka 28, anatoka Siaya, lakini kwa sasa anasema kwa maeneo ya Dandora hapa Nairobi. Naomba unipatanishe na mchumba wangu anaitwa Lineta Ward ambaye ana miaka 25 na anasema tumekuwa kwa uhusiano chini ya mwaka moja na ndio nilikuwa naona akiwa mke wangu very soon. Hatujakosana, lakini sijui shida iko wapi juu ameniweka kwa blacklist na hakuna kitu mbaya mimi nimemfanyia. Kwa hivi sasa mimi niko D na yeye ako huko maeneo ya Doni ama Dono mkipenda, na akanipatia namba yake. Kwa hivyo leo patanisho ni ya Nairobi County, Dandora versus Donholm.
D squared.
Kwa hivyo ningependa tumpigie Oscar tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Oscar tafadhali, shika simu yetu
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba tafadhali
Thank you.
Oscar shika simu yetu ili tuone vile tunaangazia kesi yako hapa Radio Jambo.
Halo.
Oscar vipi?
Ah, poa.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Haya, nimeona hii message yako. Hebu tuambie nini ilitokea?
Huyo madam tulikuwa tunaongea tu mzuri, lakini nilitumia fare. Aliniambia nitumie fare akuje huku Dandora. Lakini nikipiga simu ni kama aliweka namba yangu kwa blacklist.
Yaani alikula fare. Ulikuliwa fare ndugu yangu, sema hivyo.
Nilitumia kutoka huko side ya Dodoma kuja Dandora. Yeye ndiye aliniambia nitumie fare kuja.
Na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Hatujakaa sana.
Muda gani?
Niseme kitu kama juu tulipatana tu hapa Nairobi juu kitu kama
How many months? Miezi ngapi hivi?
Niseme tu mwezi moja.
One month. Ah, ndugu yangu bala. One month unasema ulikuwa unataka kumuoa. Si umeniandikia hapa ulikuwa umepanga huu ndio unataka kuoa.
Ni huyo ndio nilikuwa na tuliongea tu, si ati mbaya. Si mbaya.
Kwa hivyo one month umekutana mwanadada, mmeongea ongea, alafu ukamtumia fare kuje D, akakula fare yako. Usisikie mbona unacheka ndugu yako. Watu kuliwa fare, hata sisi tuliwahi kuliwa fare tukiwa wadogo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, fare ulwa.
Hata ya ndege.
Fare ulwa. Ghost amelipa mpaka ndege kakulwa.
Gidi bana. Gidi wacha wacha bana.
Ukiwa mdogo si sahihi kitambo.
Oh, okay.
Kwa hivyo fare. Lakini Oscar wewe unanishangaza sana. Umekutana na mwanadada hata one month ashakula fare yako na unasema huyu ni mwanadada ulikuwa unataka kuoa. Sasa unatakaje ndugu yangu bana?
Sasa nataka tu kama tunaweza ongea na tu uongee na yeye alafu niongee na yeye nisikie maoni yake vile anasema.
Kwa hivyo wewe unataka kutumia patanisho kupatana na mwanadada ambaye umekutana naye juzi. Si kwamba mlikuwa kwa mahusiano mkakosana. Sisemi sitakusaidia kupata huyu mwanadada, lakini nikijaribu kuelewa huyu ni mwanadada mmekutana naye juzi, baada mjachumbia hata vizuri, amekula fa yako. Kwa hivyo unasema utumie patanisho ili umpate kwa sababu amekufungia simu, si ndio? Unaona?
We.
Auona amekula fare ya Oscar. Haya, shikilia hapo kidogo.
Lakini anauzanga huko side ya nini, side ya county Basuka.
Na ulimpatia pesa ngapi?
Nilituma tu, tunajua fare kutoka nini mpaka hapa si pesa nyingi.
Unajua kutoka D mpaka Doni lazima uconnect, si ndio? Hakuna direct.
Yes.
Kwa hivyo lazima aende hata mpaka Hamza ama mpaka wapi?
Ama GSU. Pale Kariobangi pale.
Yanakuja na hiyo Outer Ring Road.
Oh, kuna aende Outer Ring Road mpaka Kariobangi alafu aconnect.
Outer Ring Road alafu hapo Kariobangi.
Mpaka Raonda, ashuke Raonda akuja mpaka
Aingie D. Raonda alafu achukue D.
Hapo D unaishi phase ngapi?
Dandora. Phase 4.
Phase 4.
Karibu na hapa stadium.
Oh, karibu na stadium hapo. Hiyo ni phase 4. Kwa hivyo ulimpatia pesa ngapi?
Phase 4.
Ulimpatia pesa ngapi?
Nilituma tu kitu kama ka 150.
150. Yaani 150 ndio umeleta patanisho.
Si ati hiyo ndio nimepeleka tu patanisho tuongee na yeye tu nisikie na
Kwa sababu nampenda. Haya, okay. Shikilia hapo kidogo Oscar, tukusaidie, sawa?
Sasa
Usikate simu, tunatafuta Awuor ili tuone kama mtaweza kupatana. Jamaa anapenda sana huyu mwanadada na angependa mahusiano iendelee.
Ni kweli.
Hii sidhani kama ni patanisho, lakini tumsaidie tu apatane na Awuor na tuone kama wataweza kupatana.
No, tumsaidie, hiyo ndio kazi yetu.
Ya saa 12 hadi mwendo saa 4. Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kusaidia Oscar kutoka D Phase 4 ambaye amekuliwa fare 150 bob. Unajua fare ni fare, hata kama ni 150.
Yes.
Kuna wale wanakulwa hata fare ya ndege. Eh? Mbona ni a lot of money, lot of money. Jamaa yuko hapa anatuma fare Europe ati mwanadada aje ama mzungu.
Yes.
Unajua kuna wale wanakuliwa fare hata na wazungu.
Kuna mzungu by the way, kuna mzungu alinyoroshwa wawili. Kuna mmoja Mburundi, ukikumbuka kuna msanii mmoja Mrundi alioshwa 1 million. Na mwanadada wa Kenya. Alafu na mzungu mwingine. Kwa hivyo ni kama kitu ya kawaida kuliwa fair.
Huwa inafanyika pale. Lakini ukisikia kwa makini, Oscar pia anapenda sana huyu mwanadada, licha hayo angependa waweze kupatana. Kwa hivyo ningependa kumpigia Awuor tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password. Follow. Thank you.
Ili tuone kama ataweza kuongea na huyu. Hello.
Hello.
Linet.
Ah?
Habari ya leo?
Niko poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo?
Nimesikia.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anasema kuna vile mlikosana kidogo. Kwa hivyo anaomba kama anaweza kuomba msamaha.
Ni nani?
Anaitwa Oscar Otieno. Sijui kama unamjua?
Oscar.
Oscar Otieno.
Namjua.
Unamjua eh? Kwa hivyo ametuomba tumpatie nafasi ya akuombe msamaha.
Alinikosea waje?
Anasema kuna vile mlikubaliana kwamba unaenda kumtembelea alafu akakutumia fare ya 150 alafu haukukuja. Ama ametudanganya?
Amewadanganya.
Oh, kwani ilikuwaje? Ilikuwaje? Au ilikuwaje kwani? Aura amekata simu.
Hey.
Amekata simu, acha nimpigie tena. Acha nimpigie tena. We Oscar. Hiyo ndio sauti ya Awuor, si ndio?
Sauti yake.
Haya, shikilia hapo kidogo. Tumtafute tena ili tumalize vizuri patanisho.
Please enter your password.
Nimesikia hapa amecheka tu akakata simu. Acha tumtafute ili tumalize.
Thank you.
Shika kweli.
Hata nashangaa.
Sasa hii baada nawaza kwa nini nimepelekwa patanisho? Tutampigia tena. Awor, tafadhali shika simu yetu.
Please enter your password followed by the pound key.
Hakuna ubaya, hata labda ulikuwa busy hiyo siku. Ama labda ilikuwa late.
Thank you.
Unajua D pia hufai kwenda late kama wewe ni mwanadada. Kwa hivyo labda ilikuwa late. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi Linet. Hello. Haya, patia Linet simu tafadhali. Jamani ameshika simu alafu akakata.
Na akakata.
Na inaonekana wako kwa soko eh?
Na pia kuna dalili kwamba huenda Linet amenyakuliwa.
Hapana, wako kwa soko, amepatia tu labda mtu hapo kando. Labda wako kwa soko au kwa soko na najua anatusikiza. Tafadhali watu wa soko hapo, tafadhali patieni Linet simu tumalize patanisho tafadhali.
Au sio?
Patieni Linet simu tumalize patanisho tafadhali.
Kweli.
Time inaenda na tuko karibu kumaliza. Kwa hivyo naomba patieni Linet simu tumalize patanisho tafadhali.
Please enter your password.
Ni jamaa amechukua simu yake hapo kwa mahali wanafanyia kazi, kwa sababu jamaa alikuwa ashasema anafanya kazi huko kwa soko, na ni watu wa soko wanachukua simu.
Thank you.
Naomba patieni Linet simu tumalize hii patanisho jamani. Sisi hatuna ubaya.
Hello.
Linet.
Niambie.
Nilikuwa nataka kumaliza tu hii kesi yako vizuri sasa.
Watu wako hapo kelele, nipigie baadaye sasa.
Tunamaliza tu saa hii. Oscar yuko hapa.
Nitafute. Hello.
Aya, Oscar.
Hello.
Ongea kwa sauti Oscar tafadhali.
Hello.
Oscar ongea kwa sauti.
Hello.
Hello.
Hello. Hello. Mambo.
Sisikii, hadi sisikii. Unasema
Eh?
hello.
Hello. Hello.
Nasikia.
Mambo.
Poa.
Sawa.
Ukoaje?
Niko poa.
Niambie.
Unajua nimepeleka tu juu kwa patanisho juu.
Mbona ulinipeleka?
Eh?
We Oscar ongea kwa sauti jamani.
Hapana, hello Linet.
Sasa unanyonga sauti yako kwani unaogopa huyu mpenzi wako? Na tumefanya bidii mpaka tukampata.
Hapana. Linet.
Ashakata simu, amekata simu.
Linet.
We Oscar, tunajaribu kukusaidia hausaidiki. Tumeng'ang'ana mpaka tumempata. Hadi sasa hello hello hello. Wewe Oscar namna gani bana?
Hata hilo ilifanya akaachwa Gidi.
Tumeng'ang'ana, tumepambana, tumepata huyu mwanadada alafu unanyonga sauti.
Sasa. Ati hello.
Sijanyonga sauti.
Umenyonga sauti, umenyonga sauti Oscar.
Hapana.
Si sasa unaona unaongea kwa sauti. Sasa unaongea kwa sauti. Nakuwekea unaongea chap chap kabla kate unamwambia kile unataka kumwambia. Oscar.
Sasa wewe jaribu Gidi. Eh?
Sasa time inaenda, time imesonga ndugu yangu bana. Tunakaribia news.
Tujaribu mara moja.
Nijaribu mara ya mwisho utaongea kwa sauti. Hebu ongea kwa sauti nisikie vile utaongea.
Nitaongea kwa sauti Gidi.
Hebu sema kwa sauti, napenda Radio Jambo.
Napenda Radio Jambo sana.
Haya, uongee hivyo. Wacha nijaribu mara ya mwisho.
Sawa.
Wacha nijaribu mara ya mwisho ili tuone kama utaweza kuongea na Linet na tumalize hii kesi yako.
Haya. Haya.
Usikate simu tafadhali, eh? Na Linet unajua pia yuko mahali kuna kelele.
Please enter your password.
Umesema kama yuko sokoni.
Yuko sokoni.
Thank you.
Nataka tumalize hii kesi vizuri tuone kama hawa wawili watapatana.
Hii sasa imegonga mwamba. Hii sasa imegonga mwamba kwa sababu tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Sidhani kama huyo mwanadada yuko tayari kuongea tena, kwa hivyo itabidi tukubali. Oscar, naomba upigie Linet sasa hivi kama atashika simu yako ili muongee, kwa sababu vile nilikuwa nasikia na amefurahi na anazungumza, sidhani kama kuna ubaya na wewe.
Yes.
Sawa?
Ni kama ako busy.
Yuko busy, yuko hapo ni soko ama hapo ni wapi?
Anauzanga sambusa side ya Gikomba huko.
Ah, so unaona yuko kazini, yuko kwa soko anauza bidhaa pale.
Kweli.
Kwa hivyo wewe tia bidii kama mwanaume, ikiwezekana hata enda pale, nunua hata zawadi, hata kama ni maua, sijui kama anapenda maua, kitu yote pale, hata chocolate, alafu mpeleke hapo mahali anauza, mwambie mimi nakupenda na mimi ndio nilikuwa nimekupeleka patanisho na ninatia bidii ili muweze kupatana. Sawa?
Nitaenda hapo juu hata mimi nafanyanga kazi huko side ya hapo side ya Kariakor.
Na bado unafanya nini nyumbani?
Eh?
Unafaa kuwa uko kazini, unafanya nini nyumbani?
Najua nilingoja juu nilikuwa nataka kupatanisha ndio niende job bwana.
Haya, toka uende kazini na uende ukutane na Linet na nawatakia kila laheri. Ile siku mtaoana, mtualike harusi, sawa?
Sawa.
Haya, asante sana. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Linet kwa sababu anakusikiza.
Namwambia tu mimi nampenda.
Oscar, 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 hatufanyi hivyo. Mwambie Linet ama Awuor ni hivi na hivi na hivi na hivi, tafadhali.
Linet, kama unanisikia, mimi roho yangu niko kwako sana, nimempenda sana na naomba tu kama tunaweza patana tukuje tukae na wewe tukae tuendelee na maisha yetu. Nampenda sana.
Amen. Haya, asante sana. Uwe na siku njema. Huyo kijana tumejaribu sana kumsaidia, kwa hivyo nawatakia kila laheri ikiwa watapatana. La Linet, tafadhali kubali huyu kijana amejaribu sana. Ukiona kijana ameleta mpaka patanisho, huyu amejaribu sana waweze kupatana. Ama vipi bwana Mle?
Gidi. Hapa ni kama mimi nimeona tofauti. Huyu Linet ni kama yani ameona huu jamaa wake ni kama kujiexpress inakuwa ni shida. Na Linet looks like a very sharp girl ambako na biashara yake, umemsikia tayari asharauka. Na huyu jamaa ni slow vile anaeka mambo yake, umempatia nafasi, ana take time. Kwa hivyo ni kama Linet alisema, let me continue with my work.
Au jamani uoga tu. Unajua wewe ukiwa kijana, ukipenda mtu kuna ile uoga, kuna uoga fulani na kuingia.
Ukipenda unashindwa kuexpress.
Unaweza ingia hata kwa room na shinda hata umwambie afanye namna gani. Hii huwa inafanyika bwana Mle.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.